Wanasema mnyonge mnyongeni jamani, lakini haki yake kiukweli mwacheni na mpeni aishi nayo. Zarina Hassan the boss lady ananifanya nazidi kuenjoy, na kiukweli inawezekana wiki hii nikanenepa kinoma, kwa sababu nakutana na mambo mazuri kiukweli. Na moja kati ya kitu ambacho kama gossip tunakwambia mara zote ni kwamba hamna kitu sisi tunafurahisha nacho pale ambapo tunaona mtu anakuwa very attacked, yani unatukanwa mpaka inakuwa inakera. Lakini moja kati ya kitu kizuri ambacho kimekuwa kinaendelea sasa hivi kwa Zarina Hassan, nafikiri ni kwa mara ya kwanza mfululizo na kusogezea vitu vizuri kutoka kwa Zarina Hassan, kwa sababu tumeshazoea unaweza ukaenjoy kidogo tu halafu kinachofuata hapo ni maumivu. Yani Zari yuko na mafans wengi sana ambao nimegundua hawapendi kuona anapitia changamoto ngumu sana, lakini wengi mmekuwa mnamwombea mafanikio. So moja kati ya kitu ambacho pia nimekuwa sipendi ni kuona anakutana na changamoto nyingi ambazo zinakuwa hazijakaa poa kama single mama pia, lakini mwanamke mpambanaji na ni mwanamke ambaye amekuwa ni role model wa kina dada wengi sana kwenye mafanikio yake. Halima Ndinde, Asia Shabani, I see you pia mmekuwa mnaniandikia maoni yenu. Shout kibao kwenu, na niliwaambia pia nitajitahidi kupita na comment zenu. Shout kibao kwenu. Sakina pia moja kati ya wadau wangu kibao ambao mmekuwa karibu na Gossip Unlock, Gossip Unlock, lakini pia Heleni Otieno, Rose Joeli, Collins Boge, bila kusahau Rose, moja kati ya wanangu kibao ambao mmekuwa karibu na channel la wana. See you pia mwanangu Hussein Chichi. Ukiachana hizi mambo ni kwamba leo pia nitakuwa na kitu kizuri kutokea kwa Zarina Hassan, lakini pia maoni yako ni moja kati ya kitu kizuri sana. Najifunza na sitamani kuweka mambo ambayo kidogo yatakuwa na mtafaruku, ila nimeenjoy leo wakati napita pita hapa nikakutana na kitu kizuri kutoka kwa The Boss Lady hapa, nikasema ngoja kwanza niwasogezee wanangu Gossip Unlock, na kwa sababu mimi nimefurahi pia, sio mzuri kama nitaishi mwenyewe na hiki kitu wakati familia ni kubwa pia. Sasa make sure pia unautumia huu ujumbe kama funzo kwenye maisha yako. Lakini pia ndugu zangu wazee wa caption, ma Instagram, Facebook, Twitter, status pale WhatsApp, unaweza ukaishi nao kwa sababu utawafundisha wengine pia. Ni njia nzuri ya kushare na wenzako upendo. Amefunguka Zari kwamba na nafikiri ni ushauri pia, ameandika maneno yafuatayo: natamani uishi nao vizuri, lakini pia kama una kifaa cha kumbukumbu unaweza ukafanya hivyo, kitakusaidia kukumbuka maneno mazuri kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa. Hii ni elimu pia ambayo Gossip Unlock leo tunaitoa. So I'm happy kuona tunakuwa mmoja kati ya watu ambao wanachangia maendeleo na chachu za wanadamu wengine pia, unajua sio kuharibu tu kila siku. Ameandika, kwa watu waliobarikiwa wasijilaumu kuwa na mafanikio au kuwa na mibaraka ya kifalme, bali walaumu iwapo watakuwa wanafanya kazi zisizoleta maana. Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi pia nimekuwa nakizungumza mara nyingi ni kwamba uwe unapenda sana kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao. Wachana na zile bla bla za mtaani. Tunao washikaji wengi sana, tunao motivator kibao siku nyingi kwenye maisha yetu, lakini mwisho wa siku unakuta mtu anakushauri kitu na yeye bado hajapiga hatua yoyote. Kwa Zarina Hassan unatakiwa kujifunza, kwa sababu kwenye maisha yake amefanikiwa kuwa na vitu vingi sana, na anakutana na comment nyingi za kina dada wengi, mnatamani siku moja basi na nyinyi muweze kuwa maboss lady. So kuwa boss lady pia it's not easy kama ambavyo unafikiria. Kujiita boss lady inawezekana kwa sababu una kiji 10,000 fulani 20, 30, bwana, lakini kiukweli ndani yake kuna story nzito sana, na wengi huwa mnajiita hivyo. Yani ukipata uwezo tu wa kula chips mayai nini, basi wewe unajiona boss lady. Una uwezo wa kula burger nini pizza, basi mi boss lady bwana, kwa sababu tuna kimacho matatu. Huo sio boss lady. Boss lady ni mwanamke ambaye unakuwa unapambana na vitu vingi sana kuliko ambavyo wewe unafikiria. Kwenye career ya kitu chochote, mimi naamini mtu mpaka unafikia hatua unaweza kujiita jina la cheo fulani, especially ambalo watu wengi wanakuona nalo, unakuwa umelipambania sana, kwa sababu tunajua ugumu wa vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tunakuwa tunavifanya. Kwa hiyo itoshe tu wewe kwamba moja kati ya njia ambayo mimi naweza nikakupa ni kwamba make sure unajisifia kwenye kitu chochote ambacho umekipambania na matokeo yametokea na watu wanaona kwamba hiki alikifanya fulani. So epuka sana kujisifia kwa vitu ambavyo watu kwanza hata hawajakusifia, lakini wewe mwenyewe tu ushaanza kujipa bicho kwamba mimi nafanya hiki na hiki. Na ni ushauri pia kwa wale dada zangu maboss lady ambao mnaamini kuwa boss lady ni kitu chepesi kama vile ambavyo mnafikiria. Kutokea TZD Tanzania, kwetu nyumbani wananiitaga Samba kwenye microphone. Kesho ni ile siku pia Mwenyezi Mungu kuandikia chochote mwanangu, so make sure never give up.